Mimi nilibakwa na watu nahangaika polisi, kumbe chanzo ni huyu.
Ulibakwa. Mimi niko na challenge moja. Hii ni special kwa ajili ya watu ambao kwenye kapo. Yeye akiweza kuipatia mimi natoa ofa ya kupata shilingi 20,000 hapa. Yeah. Challenge kwa watu ambao kwenye kapo actually. Yeah. Hamna shida. Okay. Hamna shida. Sasa na mimi mko kwenye mahusiano. Kama mko kwenye mahusiano mnaaminiana kwa kiasi kikubwa. Sasa ninachokihitaji ni kitu kimoja. Nataka utoe simu yako hiyo hapo. Simu yako na dada, naomba utoe simu yako hiyo. Yes. Eh, sogea tu hapa kaka. Sasa simu yako. Ehe, nataka simu yako utoe password. Shata password. Okay, sasa simu yako hiyo mpe mpenzi wako. Yaani unampa.
Nimpe.
Yaani umkabidhi. Yaani wewe ndo unamkabidhi, sio mkabidhi.
Mbona sielewi jamani.
Ya, mnabadilishana simu yani.
Fresh lakini basa.
Eh. Sasa mimi nachokifanya kitu kimoja. Mimi napa sekunde 5. Kila mmoja akague simu ya mwenzake. Okay. Yaani si mpenzi wako, mimi sikagui, yani yeye ndo mkagua simu.
Sikiza nikwambie.
Eh.
Ya.
Sasa kwa wale wapenzi wa laptop zenye skrini kubwa inchi 15, hii HP 650 G2 ProBook hii sasa ni solution kwenu. Hii ni bonge moja ya laptop ambayo ina uwezo kufanya kazi zote nzito. Kwa mfano kwa wahasibu ambao wanatumia ile numerical keyboard, keyboard ya pembeni ipo, pamoja na wale watu ambao wa graphics, pamoja na wale watu ambao wanapenda kucheza na patched games. Usisahau maengineer bwana, hii laptop inawafaa sana sana sana. E bana, cha kwanza sifa zake ni nzuri kabisa, sifa ambazo zina uwezo wa kufanya kazi zote. Mfano ina Core i5 processor yenye spidi ya 2.4 GHz. Pia hii inaweza kurahisisha kuchakata data mbalimbali kwa wakati sahihi. Pia ina RAM 8 na storage yake SSD 256. E bana, inajipatia kwa shilingi 450,000 tu hapa Ubungo Kibo. Kwa Dar es Salaam free delivery, kwa mtu wa mkoani utalipia mzigo ukishapokea. Karibu sana.
Kwa hiyo Brai, yani kwa wewe ndio umeamua kunizalilisha, si ndio? Wewe ndio umeamua kunizalilisha, si ndio? Eh?
Uzalishaji gani?
Naongea na wewe.
Yaje?
Kwa hiyo chanzo chote cha mimi kufanyiwa vitendo vibaya, kubakwa, wewe ndo sababu, si ndio? Na wewe ndo uliowatuma. Kwa kweli siamini, sikujua kama wewe mwanaume ni wa tofauti hivi, au mimi sioni. Kaka nisaidia kusoma, ona mimi nilibakwa na watu nahangaika polisi, kumbe chanzo ni huyu.
Ulibakwa.
Sio la kuuliza. Jiulize, nilikukosea nini wewe? Naongea na wewe. Hapana, kwa kweli mimi nashindwa kuelewa jamani. Mimi mwanaume ambaye nilimwamini, mimi sikutegemea kama ataweza kunifanyia hivi mimi.
Sasa nyumbani tuongee.
Mimi nahangaika usiku mchana na nashinda polisi, kumbe Ah, ah, hapana.
Wapi? Sasa basi nyumbani.
Mm. Yaani kila mtu na njia yake, na huu ushahidi huu napeleka polisi. Yaani
No.
Hii ndio hela. Au umepangana kama yeye mjua.
Ah, mimi chukua mimi zaidi nilikuwa kujua tu. Sina chochote nachokijua hapa kabisa mimi.
Naomba simu,
Gani sasa unajua?
naomba simu, naomba simu yangu mimi niondoke. Ah, hii ni ushahidi, yaani huu ni ushahidi. Ah, ah, hapana, ngoja ngoja,
Sikiza kwanza bro, mwambie basi nipe simu yangu. Mwambie nipe simu yangu kwanza bro.
naomba simu yangu, chukua simu yangu. Ushahidi wote nimeurusha mimi na wewe, basi tutakutana kituoni.